Mmoja katika maimamu wa Masr, mashekh wa Masr, amekuja kijana asema amekuja alfajiri msikitini, akiingia akuta kuna kijana amemtangulia, yuko hapa kwenye mihraba ameomba kweli kweli. Sasa akamwacha maliza, ambaye kijana wangu na nini, mbona umerauka hata msikiti ulivyofunguliwa tu yeye ashaingia. Ambaye mimi nina haja ya takriban Guinea sijui 40,000 na nini, mkeo afanyiwe amalia, afanyiwe operation. Kamba mwanangu, wallahi ningekuwa nazo ningekupa, lakini muombe Mola wako. Subhanallah. Sheikh amemaliza kuswali, amekuja bwana mmoja mkubwa akamfuata imam, ambaye imam, mimi na nina 40,000 na nataka kuzitoa zaka yangu, nataka kutoa sadaka zaka yangu, nataka kutafuta mtu mpe. Sheikh yule imamu alianguka na kilio, yani ile ile senti alikuwa akiomba ule ndo ameleta ile ile bila kupungua shilingi. Jamaa, huu ndo Mola wetu, lakini imani hizo si wapi? Imamu mwe kuingia msikitini ukakuta mtu ameingia na mwadhini hapa anaomba hapa mihrabu hapa, lakini sasa sisi kweli tuna shida jamaa? Wallahi hatuna. Haki ya Mungu hatuna shida, hatuna shida. Tajiri maarufu aulizwa kwenye conference, ambao wewe ni kitu, wewe una pesa kama vile sisi tutafuta, ambayo ni kitu gani kimewahi kukugusa moyo? Manake wewe ni mtu mashallah, biashara mashallah umebobea. Yani huyu mtu ni wale katika watu ambao kwamba upigiwa mifano katika kila kitu, si biashara, uwerevu, ujasiri, yani yeye mashallah, alhamdulillah. Akaulizwa ni lipi wewe ambalo kwamba katika maisha yako imekugusa moyo? Asema bwana, siku moja niliingiwa na dhiki ndani ya nafsi kutoka msikitini. Nilivyokuwa msikitini, nilikuwa sorry, ambaye nilikuwa nyumbani kwangu. Sheikh, imagine tajiri yuko kwake, ana shida gani? Wallahi dhiki, asema niliingiwa na dhiki ya nafsi, nikamwambia jamaa, mimi nataka kutoka, nitafasa, tafute upepo, mpigwe na upepo. Asema katika hali ya kutembea kwenye ile estate, akaona msikiti kwanza, akaamua kwenda kuingia. Akasema ah, wacha basi mpige raka mbili hapa msikitini, labda nitasikia nafuu. Akiingia kuta kuna mtu ameomba sana kule mbele, mpaka ile kuomba kwake kukamgusa. Akaenda ni baada lisha Sheikh, akamgusa yule bwana. Alipomaliza akamgusa, akamwambia Sheikh, nimekuomba umeomba sana, una nini? Akamwambia wallahi mimi nahitajia 4000 dirham, dirham 4000. Hii kisa cha UAE, kisa kabisa cha toleo na mwenyewe. Hizo tu. Akamwambia yule bwana akazitoa mfukoni. Yule bwana akageuka akapiga sujud ashukuru, katoka kenda zake. Amba subiri subiri bwana, kamgeukia, naam, hutaki shika kadi yangu? Kamba sina haja na. Ah, huna haja na kadi Sheikh, waweza pata matatizo tena, unajua upate tabu. Akamba nikipata matatizo nitakuja hapa hapa kwenye mimbar na Mwenyezi Mungu atamleta wewe ama mwenzako. Allahu akbar.